Utanielewa, utani timu iliyokula hapa kichapo, Mwarabu aliyokula kichapo hapa ni mmoja tu aliyopigwa chuma 4 na Yanga.
CR Belouizdad.
Yaani hizo zote tunazozitapa, ala anafungikaga hapa, mnashinda goli hili moya.
Moja, moja, mbili, moja.
Huwezi kumfungua mara mbili mara tatu wewe Mwarabu wewe. Yanga huwa wanakifanya, bahati walioipata ni uongozi. Uongozi wa Yanga tutakuwa wanafiki kwa umri ule, afu tu direct hujawahi kuwa hata kiongozi wa DRFA, direct ukaenda kuwa rais wa Yanga. Yanga na Simba jamani ni madude hivi.
Ni taasisi kubwa.
Yes, lakini ukaaminiwa na una deliver na unaendelea kuleta maendeleo taratibu. Kwangu mimi nitoe sifa na ni jambo la heri, na mwingine akiiga au kufiwa Yanga. Naona kidogo msimu huu ndo wanashoot sana. Kama mmenotice sijui, wanashoot sana nje ya box tofauti na mwaka ile ya nyuma.
Yeah. Maana wanapiga mashuti.
Kwa mimi narudia tena, kocha na aina ya ubora wa kikosi wa baadhi ya wachezaji wa Yanga si bado hawajaunganika. Nyota walionao wakainufaishe Yanga, kocha akaangalie ubora wa FAR Rabat ni upi, wanakabaje, weakness yao ni ipi, silaha nilizonazo ni zipi, nizitumie wapi, wakati gani, nahitaji nini nyumbani. Hii mechi ikiwapa alama 3 Yanga itakuwa ni advantage kubwa kwao kwenye kuanza kuirejesha timu yao imani.
It's advantage.
Lakini ikiwapotezea alama, Ainsei huko mbele hawawezi kutana. Nope. Naongelea aliyepata asubuhi ana advantage kubwa sana kuendelea kuwa na mafanikio mchana na jioni.
Yeah, lakini pia FAR Rabat katika boto la Premier League, ligi nchini Morocco, katika michezo mitano ya mwisho ametoa sare mchezo mmoja tu na yuko nafasi ya pili.
Na ana wastani jumla yake kufunga 2.5 goals pale pale. Ana goli 3, ana goli 4. Na mimi yani numbers bro, mimi ninazo. Yani sio kwamba wale uwezo kufunga hawana.
Yeah.
Kinachoniogopesha ni nidhamu wanaoliona. Yani wale wana ubora wa strength ya kaskazini bro, ni nidhamu ya kucheza ugenini. Utanisikiliza, utanielewa, timu iliyokula hapa kichapo, Mwarabu aliyokula kichapo hapa ni mmoja tu aliyopigwa chuma 4 na Yanga.
CR Belouizdad.
Yaani hizo zote tunazozitapa, ala anafungikaga hapa, mnashinda goli hili moya.
Moja, moja, mbili, moja.
Huwezi kumfungua mara mbili mara tatu wewe Mwarabu wewe. Lini? Yanga si ndio alichomoa 1-1 hapa na Al Ahly Pacome.
Yeah. Yeah.
Ile ya Simba ile 2-2. Kaambia tutaenda huko.
Bwana, unajua ukitaka kuamba ngoma lazima uvutie kwako. Basi nami najivutia kwangu hii ngoma, lakini nitakuwa na swali la mwisho ambalo litakuwa ni la msingi. Tumekuona kuweza kuona Ulaya katika modern football wameweza kuandaa vijana kutokea chini. Unajua mpira zamani ulikuwa unaonekana kama ni uhuni ya kwamba watu wanakaa tu kijiweni masela wanacheza, lakini Dar es Salaam Young Africa mwisho huu wa wiki wamekuja na project yao ya Soccer School. Hii ni project ambayo mara nyingi nchi ambazo zimeendelea wanafanya sana. Kwako wewe, kwa maneno ya kuweza kuyaelezea, soka letu linaelekea wapi?
Kwanza heri.
Yeah.
Heri na pongezi kwa mimi napenda kujumuika. Kila mtu, hata wewe umeshiriki.
Yeah.
Lugano Israel kashiriki, mimi nimeshiriki, na mdau yoyote wa soka mchambuzi ameshiriki. Kwa nini? Huu ni ukuaji.
Kwamba wako very physical, muscle challenges.
Yaani wewe Yanga ameshikwa mpira muda wote anao yeye, ila ufungui bloku. Hono umekaa chini tunakuangalia. Ah we, Yanga alikuja hapa iwe semaje hapa siku ya mvua ile.
Na Justin unanikumbusha mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, ile Simba nakula chuma ya tatu ile. Unakumbuka? Wanaume walikuja kufanya kazi. Kwa hiyo bwana, intensity ni kubwa sana.
Wako mbali physically, mental, plan, upokevu, yes.
Yeah. Yeah, wa mbinu.
Yani wao hawahitaji mpaka mwalimu akaongee na tajiri aje kwenye vyumba vya mazoezi. Kuna samahani, yani unajua mimi ndio maana nikasema kinachotakiwa kwenda kufanyika pale, and that's why saa hii tunasajili wachezaji walao wenye mataifa ambayo yameendelea.
Hahitaji hamasa. Yeah. Yeah.
Wale wanatusaidia.
Exposure.
Oh, yule Dumbia yule kakaa Ulaya. Unajua Dumbia hata ile receiving pass ball yake tu unamwona tu utofauti, yes, yani tayari anapepesa macho.
Yeah, ball receiving, scanning, yeah.
Yes, anakosa sana ile physique, kama vile ana umri sijui umeenda, I don't know, sijui majeraha alimpitia, kuna vitu vina miss, lakini unamuona utofauti wake.
Physique, yeah. Yeah.
Yes, hawa kina Baka wamecheza, kina Dickson, Wana experience sana. Kina Shabalala of course 8 years consecutive ndani na nje anafanya vyema, lakini bado kwa Israel Mwenda anahitajika exposure. Wewe tusifanye fanye hivi. Pacome akichukua mpira unamuona kabisa utofauti wake. Inawezekana kuna mtu alitaka kunishawishi juzi, nilisikia debate Idi Chuji na Aucho. Chuji aliwahi sema sijui akiwa Wasafi sijui kwamba yeye ndio namba 6 bora kwa muda wote. Yes, inawezekana Chuji, lakini Alidi brain, kakaangu, ulikuwa una talent, una energy, ulisaidia Yanga, ulibeba Yanga, pengine wao walipo vizuri, lakini Aucho bwana, yani Aucho tu, yani hata kichukua mpira tunaona kabisa ni darasani yani. Yani kuna vitu tofauti, yani sina maana mbaya. Yani huyu mtu amekaa Serbia miaka 2.5. Sina maana mbaya. Kwa mimi kwangu naamini Yanga atakuwa na mechi ngumu sana. Atakuwa na mechi ngumu sana.
Mechi ngumu sana.
Yani naweka neno sana.
Yani mtu usiende na matokeo yako mfukoni.
Ila kwa sababu ya kuwepo nyumbani, aina ya nyota alionao, ukubwa wa yes, quality alionayo, uhitaji wa huo mchezo, kwa sababu wanafahamu wako nyumbani, kuna hiyo faida ambayo wataipata, kwa sababu Yanga alikutana na mlima mrefu sana robo finali 2023-24 ambao ni Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wastani wake ulikuwa ni 2.5 kufunga magoli ule mwaka. Umeelewa vizuri? Lakini Yanga aliweza kumkaba Mamelodi, alivumilia, alitengeneza discipline dakika 180 bila Mamelodi kupata goli. Hiyo lazima wape credit ya aina ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa nao. Kwa hiyo Yanga kiukweli anaenda kuwa na mchezo mgumu sana. FAR Rabat wana taasisi ambayo imeshafanya makubwa Afrika, ina experience, lakini currently namba za Yanga ziko juu. Aina ya nyota walio Yanga sasa hivi waliopo wanajiona hao ni mabingwa, wanajiona ni wakubwa. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa Yanga, lakini naamini kinaweza katokea kitu pia na ikawa ni wanaita, unajua ile turning point au starting point ya Yanga sasa kwenda kutuambia kuna pahala wanataka kuelekea. Kuna siku alivyokuja Ramovic. Alivyokuja Ramovic nchini alipoteza mchezo ugenini. Ilikuwa na MC Alger kama mnakumbuka.
Yeah, ndio.
Ramovic amefika tu alipoteza mchezo na MC Alger ugenini. Afu mchezo uliofuata alikuwa anasafiri anaenda Kinshasa kwenda kucheza na timu ya Mazembe, akapata 1-1. Dube alichomoa mwishoni sana.
Moya moya.
Ile ndio ilikuwa siku sadayo ya turning point ya Yanga. Ndio baada ya pale Yanga kaona, he, kumbe klabu bingwa bado tumo. Wakaja wakashinda hapa na Mazembe, si ndio ya Mzize ile goli lake linaonekana moja kati ya magoli bora Afrika sasa hivi, si ndio? Baada ya hapo wakaenda wakampiga anaitwa nani yule wa alikuwa Ibenge? Al Hilal Omdurman.
Mdumani.
Ehe, sasa njoo nyumbani tafuta goli we. MC Alger kina Pacome papatu papatu. Hapo ndo nachokiongelea hapa. Kuna utofauti kweli wa klabu hizi za kaskazini na sisi, lakini I wish all the best benchi la ufundi, uongozi wa Yanga, wadau, mashabiki of course Zanzibar wanapenda mpira, wakajitokeze na wachezaji wa Yanga wakajue ile brandi au nembo ya Yanga ina ukubwa kiasi gani. Yes.
Dar es Salaam Young Africa wameshinda magoli 4-1 na Prince Dube Mpumelelo ameonekana kwamba ni mtu ambaye afungi, yani kwa sasa magoli kwake amekimbia, lakini pia Andy Boyeli amekuja kwenye mchezo anafunga goli 2 na hapo wana international break.
Uhaba.
Baada ya international break mechi wanayocheza itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Hii kwenye safu ya ushambuliaji wa Yanga ni hatari kiasi gani?
Kwanza sidhani kama Dube ameitwa Zimbabwe, I'm not sure. Kwa hii nadhani hao wachezaji waliobaki nao mwalimu na anafahamu. Sasa ni faida pia advantage ambayo utaipata Yanga. Nimekwambia makocha hawa national team ni wale ambao wanaweza kuchukua ile cream wakaitumia. Wanasema they know how to use the resources do have. Yani tofauti na yule mwalimu ambaye anataka aamini kikosi chake. Yule mwalimu anakaa timu muda mrefu. Tofauti na hawa national team. National team unaweza mechi ijayo tu unaambiwa Ronaldo haitwi au Bruno hajaitwa kwa sababu Vitinha currently, kwa sababu Vitinha akatoa assist 2, Bruno akatoa maboko 9.
Anaangalia mwenye fomu.
Kwa hawezi kuitwa. Kwa hiyo nadhani hii kwa nyota aliyobaki nao nyumbani na hao ambao wameitwa kwenda kutumikia mataifa yao, atatazama numbers, ataona huyu atanipa faida hii. Kwa sababu pia mwalimu ukiacha tu kujua aina ya nyota ulionao ubora wao, pia uwe na ubora wa kujua opponent weakness yake. Sio kama naeleweka. Yani kwa sababu kama hujajua weakness ya FAR Rabat, maana yake strength yako wewe utaitumia wapi? Kwa lazima kwanza ujue strength yako ulionayo. Wewe bora sawa, Pacome anatoa pass sawa, FAR Rabat wanapitika.
Kwa sababu unaweza kuwa una mchezaji anajua kudrive, lakini kumbe ubora wa FAR Rabat kwenye defense wanaweza kukaba sana wachezaji wanaokaa na mipira. Kwa wewe tafuta mchezaji ambaye akae na mpira, anayecheza short passes na long passes, si ndio? Wachezaji wenye mbio. Kwa hiyo unaweza kumtumia Ekua.
Yeah, Celestine.
Kuna mechi Yanga, mimi Simba akiwa na bado hajakuwa na form nzuri, alitumikaga Joshua Mutale akawa man of the match nadhani finali.
Yeah, ilikuwa Zanzibar.
Na watu hawakuexpect chochote na tulikuwa tumkubali kabisa Joshua mwaka jana, lakini alitumika kwa sababu walikuwa wanahitaji wachezaji ambao wenye kasi, wenye maamuzi ya haraka.
Zanzibar, yeah,
Joshua ni yuko hivyo, lakini alishindwa ligi yetu sababu ligi yetu sisi hapa ni wanoko. Yaani sisi mchezaji anaenda huyu kasi tunayo. Unajua Pacome anachowazidi wachezaji mabeki wengi wa hapa, Pacome pia ana energy. Ana nguvu.
Physicality.
Yaani sio kwamba tu ukienda uki 50-50 utachukua mpira.
Yeah, utachukua mpira.
Na ndio maana Azizi, kama mnakumbuka, Azizi na mabaya yake yote alikuwa anafanya kuwasumbua makipa, kupiga mashuti, sio nini, alikuwa anafanya turnovers nyingi sana. Ni mzito kwenye kufanya maamuzi. Watu walikuwa wanamfika. Alikuwa eneo lake la kukaa, hii si ndio 18 hii. Atakuwa anakaa hapa. Atachukua mpira hapa nje ya box hapa. Sio katikati. Ni hapa karibu, kama karibu na kulia hapa ndio walikuwa watu wanaenda kwa sandwich, wanamvamia watu wawili. Kwa hiyo kocha aangalie weakness ya FAR Rabat ni ipi, strength yake yeye ni ipi, resources alizonazo ni zipi. Kocha ana kitabu cha homework akitumie kweli kweli, darasani akae kweli kweli. Walioenda national team wanaweza wakampa faida pia, kwa sababu wameenda kupata vipimo vya kimataifa. Kwa hiyo pia hiyo ni kubwa, uone wachezaji wako pia wakiwa kwenye mataifa wanafanyeje, ukawatumia hao. I wish you all the best. Narudia tena, yes.
Ya, kubadilisha uwanja kutoka uwanja Benjamin Mkapa kwenda Zanzibar. Tukiangalia uwanja Benjamin Mkapa imeonekana kama ulikuwa ni uwanja mgumu kuweza kucheza kwa vilabu vingi kutoka kaskazini.
Yeah, sure.
Yeah. Je, hii kwa Dar es Salaam Young Africa hajaiona hiyo advantage na kwenda kuchukua uwanja wa Zanzibar ambao naona kwa mazingira yale sio kama FAR Rabat atakuwa kama wako nyumbani?
Waarabu uwanja ukiwa mdogo faida kwao kwenye kukaba. Waarabu hivi nyinyi kaskazini kwenye low block ndio mabingwa.
Yeah, na maana nakwambia kwamba hata mechi ya RS Berkane na Simba nimeona pale wakiwa very comfortable RS Berkane.
Waulizeni Ureno, mbona mnielewi? Kulikuwa na Vitinha, kulikuwa na Bruno, sijui na kiungo gani mwingine Ureno walikuwa naye.
Yeah.
Yaani walipasua wanavyotaka, vitu havipitiki. Yaani katika watu wanaoweza kukaba Waarabu wana discipline ya hali ya juu, tena wakijua ugenini nataka alama moja, alama tatu anakuvizia kama ataweza kupata counter attack. The same ambavyo USM Alger alifanya kwa Yanga uwanja hapo 2-1 ukiwa mechi ya finali. Anakaa chini, anakuheshimu. Yanga wanapenda kukaa na mpira, kudominate. Wanakuja wengi sana, asilimia 60 hadi 70 ya wachezaji wanavuka mstari wa kati. Wakati huo wanacheza short passes, wana turn, wana hesitate. Uzuri wa Yanga naona kidogo msimu huu ndo wana shoot sana. Kama mmenotice sijui, wana shoot sana nje ya box, tofauti na mwaka ile ya nyuma.
Yeah. Wanapiga mashuti.
Kwa mimi narudia tena, kocha na aina ya ubora wa kikosi wa baadhi ya wachezaji wa Yanga si bado hawajaunganika. Nyota walionao wakainufaishe Yanga, kocha akaangalie ubora wa FAR Rabat ni upi, wanakabaje, weakness yao ni ipi, silaha nilizonazo ni zipi, nizitumie wapi, wakati gani, nahitaji nini nyumbani. Hii mechi ikiwapa alama tatu Yanga itakuwa ni advantage kubwa kwao kwenye kuanza kuirejesha timu yao imani.
It's advantage.
Lakini ikiwapotezea alama, I say huko mbele hawawezi kutana. Nope. Naongelea aliyepata asubuhi ana advantage kubwa sana kuendelea kuwa na mafanikio mchana na jioni.
Yeah, lakini pia FAR Rabat katika Botola Premier League, ligi nchini Morocco, katika michezo mitano ya mwisho ametoa sare mchezo mmoja tu na yuko nafasi ya pili.
Na ana wastani jumla yake kufunga 2.5 goals pale pale. Ana goli 3, ana goli 4. Na mimi yani numbers bro, mimi nazo. Yani sio kwamba wale uwezo kufunga hawana.
Yeah.
Kinachoniogopesha ni nidhamu wanaoliona. Yani wale wana ubora wa strength ya kaskazini bro, ni nidhamu ya kucheza ugenini. Utanisikiliza, utanielewa, timu iliyokula hapa kichapo, Mwarabu aliyokula kichapo hapa ni mmoja tu aliyopigwa chuma 4 na Yanga.
CR Belouizdad.
Yaani hizo zote tunazozitapa, ala anafungikaga hapa, mnashinda goli hili moya.
Moja, moja, mbili, moja.
Huwezi kumfungua mara mbili mara tatu wewe Mwarabu wewe. Lini? Yanga si ndio alichomoa 1-1 hapa na Al Ahly Pacome.
Yeah.
Ile ya Simba ile 2-2. Kaambia tutaenda huko.
E Bwana, unajua ukitaka kuamba ngoma lazima uvutie kwako, basi nami najivutia kwangu hii ngoma, lakini nitakuwa na swali la mwisho ambalo litakuwa ni la msingi. Tumekuona kuweza kuona Ulaya katika modern football wameweza kuandaa vijana kutokea chini. Unajua mpira zamani ulikuwa unaonekana kama ni uhuni ya kwamba watu wanakaa tu kijiweni masela wanacheza, lakini Dar es Salaam Young Africa mwisho huu wa wiki wamekuja na project yao ya Soccer School. Hii ni project ambayo mara nyingi nchi ambazo zimeendelea wanafanya sana. Kwako wewe, kwa maneno ya kuweza kuyaelezea, soka letu linaelekea wapi?
Kwanza heri na pongezi kwa mimi napenda kujumuika kila mtu, hata wewe umeshiriki. Lugano Israel kashiriki, mimi nimeshiriki, na mdau yoyote wa soka mchambuzi ameshiriki. Kwa nini? Huu ni ukuaji. Tunapiga piga makelele kusema kwamba unaona nilikuwa na hoji hapa, Baka ameandaliwa na nani? Baka sijui Mzize katoka Mbozi boda boda. Lakini haya makelele tunayopiga yanastua kwamba jamani, soka ni uwekezaji kuanzia zamani, kuanzia utotoni, kuanzia chini, kuanzia awali. Unachokifanya wewe sio lazima mpaka fedha iwe yako. Wewe andaa miundombinu, wezesha kukaribisha uwezeshaji rafiki kwa wawekezaji waje wawekeze, kwa sababu kunaonekana kuna muunganiko pale wa kabila gani sijui lile la wazungu, si ndio? Jambo la heri, sifa kwa uongozi pia wa Dar es Salaam Yanga Afrika, tija kwa shirikisho pia serikali yetu. Lakini nisiwe mnyimi wa fadhila kwa kusema kwamba ni hatua sasa tunaanza kuzipiga. Pale tunapoanzia pale, ile inaweza kwenda kuwa biashara, kwa sababu wale wachezaji baadaye watahitajika labda pahala, wewe utanufaika na fedha. Wakati wewe unanufaika na fedha, wewe unahitaji kununua wachezaji ambao utawatumia kwa muda huo, huku unaendelea kufanya kugroom. Azam wameifanya hili, wameondoka kina Faridi Musa walienda Ulaya, Bitegeko alikuwa Ulaya, yule mwingine yule Shaban nini Chilunda alikuwa Ulaya. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinakuwa na mwendelezo tu, alianza huyu, atakuja ataboresha hapa. Kitu ambacho Yanga huwa wanakifanya, bahati walioipata ni uongozi. Uongozi wa Yanga tutakuwa wanafiki kwa umri ule, afu tu direct hujawahi kuwa hata kiongozi wa DRFA, direct ukaenda kuwa rais wa Yanga. Yanga na Simba jamani ni madude hivi.
Ni taasisi kubwa.
Yes, lakini ukaaminiwa na una deliver na unaendelea kuleta maendeleo taratibu. Kwangu mimi nitoe sifa na ni jambo la heri, na mwingine akiiga au kufuata au akaboresha zaidi ya hapo, wala kutakuwa na ubaya. Tuwe nao wengi sana ili mambo mengine yaendelee.
Naweza nikasema kongole Dar es Salaam Yanga Afrika. Hatua kubwa za kama hizi zinapaswa kupigiwa kifua kikubwa kuliko na chapuo, kwa sababu wanaenda kuandaa kizazi cha watu ambacho wanakuwa professional kwenye football, kuuelewa mchezo. Watatengenezwa hapa makocha, kwa maana football coach, lakini pia watu wa physiotherapy, lakini pia wataalamu wa saikolojia ya michezo, lakini pia pale kwenye soka skuli unaweza kutengeneza pia marefari ambao wanaweza pia kutoa maamuzi sahihi na pia kujua teknolojia nzima ya michezo. Sisi tunakwambia Like Media ni nyumbani kwa michezo. Mimi ni sports commentator kweli kweli mwamba. Langu jina ni Saidi Sabini, unaweza kunifuatilia pale Instagram account ya kwangu Saidi Sabini, lakini YouTube ya kwetu ni Like Media. Subscribe bwana, unachelewa nini kujiunga na sisi bwana? Hapa ndio chama la washindi, tunazungumza michezo kiprofessional way bila ya kubutabuta. Dar es Salaam Yanga Afrika, kila la heri kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya FAR Rabat.